Hujambo na karibu kwenye dakika 30 za kipindi cha Jitambue, tuweze kujitambua kwa kina kwenye matatizo, lakini pia kwenye pale ambapo tunaweza tukawekana sawa, sehemu ambayo tunahisi kwamba barabara hii si sahihi, basi kuzibaziba yale mashimo, alafu tukaweza kupita kwa usahihi pasipo kutetereka. Niko na TR Msigwa ambaye ni mgunduzi wa dawa ya 4A9. Karibu sana na dakika hizi 30 ambazo zitakujenga na kuimarisha afya ya ubongo wako kwa imani kwenye kile ambacho tunakwenda kukizungumza. Unaweza kushiriki nasi kupitia mitandao ya kijamii kwa njia ya Facebook kwa jina la Twahibu Msigwa, lakini pia Instagram 4A9/jawabu/sahihi. Pia unaweza kumpigia simu nambari 0752819047. Kwa yule Dar es Salaam unaweza kutembelea maktaba yake iliyopo Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam. TR Msigwa, karibu sana.
No.
Tuone na kuzungumza. Tumezungumza sana kuhusu masuala mazima yanayohusu uchawi, ushirikina, vyote ndani yake, imani, kote tumeweza kupagusa. Lakini kuna kitu ambacho nimekutana nacho na kimenifanya nikuulize swali kwa undani wa hili. Kuna kitu kinaitwa mila na desturi, pia tumezungumza. Kuna kama mwingiliano baina ya mila na desturi na neno ushirikina.
Ni mtazamo, unaweza ukaamini kabisa shirki, lakini tambua tu kuwa hawa wanaosema hii ni shirki hawana taaluma ya kujua hii ni shirki au vipi. Shirki na ushirikina inatumika kama fimbo ya kukandamiza elimu za watu wengine, hata kama kuna watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na kuna watu wanafanya sayansi ambayo si shirki, lakini wajanja wameiona kama fimbo ya kuwaponda watu fulani na kuonesha hawa maisha yao, taratibu zao ni za hovyo hovyo tu kwa sababu ni washirikina. Leo hata kiongozi wa dini anakuambia ukienda kwa mganga ni mshirikina. Kwa sababu gani? Wewe ukienda kwa mganga, tafsiri yake yeye kwake amekupoteza mtu. Na akizungumza kwa namna hiyo, tafsiri, mimi nawatizama sana kwenye mitandao ya kijamii viongozi wa dini, naona hawana uwezo mkubwa wa kulitafasiri hilo. Hawana kabisa uwezo mkubwa wa kulitafsiri hilo, lakini analitumia kama kumdhibiti muumini wake asitoke ndani ya mikono yake, hata kama yeye hana uwezo huo wa kuweza kuwa na ufafanuzi wa jambo hilo. Kwa hiyo kinachofanyika hapo ni propaganda tu, lakini nilijibu kwa ufupi sana. Ni vizuri ukasema unachojua na ukajua unachosema, na ni vizuri ukafanya tafiti ya kutosha kwa kile unachotaka kusema na ukawa na uhakika nalo, kuliko kwenda kwenda tu ambapo pasipokuwa na sababu zote ya msingi, kwa sababu hata wale waumini wako leo, tuchukulie kiongozi fulani wa imani fulani, anaweza akawa na watu wengi sana, lakini baada ya muda wale watu wote wanapotea. Wanaenda wapi? Na wewe ni kiongozi wa dini, na unajua kuna vitu fulani watu hawataki kufanya tafiti au research ya kutosha kwa kina. Wanalewa na ule mripuko wa watu wengi. Unajua kuna mtu anaomba dua, watu wamejaa kama uwanja wa mpira hivi, lakini inakwenda inafikia sehemu watu wanapungua, watu wanapungua, mwisho anabakia na watu wawili, watu watatu, na yeye anasema amerogwa, watu wamefanyia fitina, anahama anaenda sehemu nyingine. Wanashindwa kufanya tafiti za kutosha. Bora uende taratibu na mtu mmoja, wawili, baadaye wawe wengi, kuliko kuwa na watu wengi baadaye watakuwa wachache, utapata wakati mgumu wa kuwarudisha wale watu. Hii yote ni kwa sababu ya kutotanua wigo wa tafiti na kile unachokifanya na kile unachokisema. Ukifanya hivyo kwa kupanua wigo, utaendelea kuwa wewe kwenye juu pale. Mimi napenda sana kusoma vitabu vya historia. Bruce Lee aliwahi kusema kuwa bingwa ni kitu kidogo sana. Ngoma inakuja kuendelea kuwa bingwa ni kazi kubwa sana. Yaani kusimamia ile nafasi uliokuwepo kwa muda mrefu, pale ndo panapohitajika na ndo panafaa. Lakini unaweza ukawa bingwa leo, kesho ukaanguka, kwa sababu watu wanakusoma mapungufu yako, wanasoma mwenendo zako, watu wanakufuatilia. Wakati Tyson anapigana, mpinzani wake yule alikuwa anaenda kila kwenye pambano anapigana Tyson, anamsoma Tyson anapopigana na nini, wanajaribu kutengeneza ili atapopigana naye aweze kuwa na uwezo mzuri wa kumwangusha Tyson. Kwa hiyo tafiti ni kitu muhimu sana katika safari ya kila jambo unalolifanya.
Lazima utizame watu wangapi wanakukubali na kwa sababu zipi. Yaani lazima ukubali kukosolewa, lazima ukubali kupingwa, utakuwa uko sawa. Lakini wewe ukiwa unapigiwa makofi tu, unapigiwa makofi tu na wigi nyimbo ya mwanamuziki fulani wa mashairi, upati muda wa kutafakari yale makofi unaopigiwa, siku ya kuanguka hutuamini kama wewe ndio umeanguka. Utachanganyikiwa, si watu walikuwa wanazunguruka, haukuwa makini kutizama kile watu wanachokufanyia. Kwa hiyo ni bora umtizame anayekupiga vita kwa jicho pana kuliko kumtizama anayekupigia makofi kwa jicho pana. Kwa sababu huyo anayekupigia makofi kwa jicho pana, hujui yale makofi ni ya kukudhihaki, hujui ni ya kukusifu kweli, huna uhakika nayo. Lakini wewe anayekuchukia ana mfumo mmoja tu, sikutaki. Hata kama mtu anaweza akakuchukia akawa anakupenda, lakini asilimia kubwa watu wanakuchukia hawakubaliani na mtazamo wako. Hawa ndio wa kuwa nao karibu, wa kuweza kujua wameona vipi mapungufu yako, unafanyaje. Si kupambana nao wala si kuwapiga vita, kwa sababu uelewa wao umewafikisha hapo, wewe haufai. Kwa lazima ujue kwa nini wao wanasema wewe hufai. Ukilijua hilo, hasa wakubwa hawa hii shiriki au hii taratibu, wanaotaka kuyajua hayo lazima wapanue wigo wa tafiti. Tena kwa imani zote, kwa mitazamo yote. Akiweza kukaa na kutoa fatwa, basi awe anajua kabisa anafanya nini. Na wasomi wanatofautiana. Kuna msomi anasema sio yeye kasema, ananukuu. Huyu sio msomi mzuri. Msomi mzuri ni yeye anahukumu, mimi kama nahukumu ili jambo kwa hukumu ni hivi, ni hivi, ni hivi, mimi nahukumu hivi, mtazamo wangu kwa hili kwa mujibu wa elimu yangu ni huu. Huyu anakuwa msomi alioelimika. Lakini hawa unajua kulitokea kisa kama hicho akanukuu vifungo, ni moja ya kutengeneza namna gani yale unayosema wewe sio yako sahihi, kwa kuchukua baadhi ya vifungo na historia zilizopita. Na kuna mtu kama huyu aliwahi kupata kesi kama hii ukamhukumu kama yule, sio mbaya, lakini kwa watu waliopevuka wanakuona bado ni tegemezi katika elimu.
Mila na desturi zimetufikisha wapi katika utatuzi wa mambo mbalimbali ya kijamii?
Inategemea na mila gani na utatuzi wa jambo lipi. Lakini mimi binafsi kama TR Msigwa, mila zimetuokoa, hasa mimi zimeniokoa sana, na zimenifanya niishi kwa furaha na matumaini makubwa, kwa sababu nimefata mila na desturi za wazee wangu ambazo leo zimenifanya niwe kioo chema kwenye jamii inayonitizama. Ndio maana haijawahi kupita siku sijapata simu kutoka nje ya taifa langu inayotaka kutaka ushauri au maoni katika kile ninachokifanya au kutatua mchango wa tatizo lake. Kwa mimi binafsi nasema desturi na mila imenisaidia. Sijui wewe, sijui mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake na faida zake na hasara zake kutokana na mila zake na desturi zake katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo wote hatuwezi kuwa sawa katika kutizama mila na desturi katika harakati za maisha.
Tamaduni za mila na desturi mara nyingi tena Msigwa zimekuwa zikionekana kama ni sehemu ya maombi ya unafanya hivi, mnafika, mnaomba mti, mbuyu wa kadha na wa kadha na wa kadha. Hii imepelekea baadhi ya watu wakiamini kama mila na desturi inafanania na masuala mazima ya ushirikina. Watu wanaomba maji, mvua inyeshe kwenye mbuyu, mvua inanyesha. Watu wanaomba kijiji kiondokane na baa la njaa, kijiji kinaondokana na baa la njaa kwa kufanya matambiko, kwa kufanya vile ambavyo wao wanaamini kwa imani zao. Hii imepelekea hata baadhi ya maradhi kutokuwepo, kutibu kwa kufanya hivyo na wakadha. Nini unaliona jicho la Waafrika kama ambapo wataamua kuzihandle hizi mila na desturi?
Ndio maana nakwambia hakuna kitu kizuri kama tafiti. Mimi nilikuwa naenda Tabora na gari yangu kipindi fulani cha karibia masika. Katika kile kijiji nilichoharibikiwa na gari nilikuta mvua kubwa sana. Nikajaribu kuuliza wenyeji, akasema bwana, sisi hapa tulikuwa tuna ukame mkubwa sana, lakini bahati nzuri hapa kuna mwami, yani mfalme, wale watu wa mila wale, kiongozi wa kimila alichukua mbuzi wawili na ng'ombe wawili weusi, wakaanza kuzunguruka mji huku wanafanya tambiko mila. Wanamaliza kufanya vile, mvua ikapiga kubwa sana, Na mimi nikakutana na mvua ile kiasi kwamba ikaniletea matatizo kwenye gari yangu, na nimekaa pale takriban masaa 8 kabla ya kufika Tabora mjini. Nikasema sasa mtu wa namna hii mnaweza kumuita mshirikina. Huyu sio mshirikina. Huyu anatakiwa afatwe ili hii taaluma aliyotumia iweze kuwekwa ije kusaidia kizazi kitachokuja. Kwa mfano mahindi hapa na mpunga ulikuwa umepotea mwelekeo kwa sababu mvua hamna, lakini yeye katumia mila yake ya kufanya mvua ije. Mvua imekuja. Sasa ushirikina wake hapa unakujaje? Kwa hiyo tupanue wigo wa kusoma, lakini kwa nini usimfati mwenyewe? Wewe utasema hii kafanya shirki. Una uhakika gani? Tumfate huyu mzee tukafanye mahojiano naye, tuone njia gani alitumia kiasi kwamba yule ng'ombe walivyokuwa wanamtembeza na wakachinja na wakagawiwa watu nyama, ile wanamaliza kugawa nyama mvua inaanguka. Mvua kubwa kabisa, nashahidia kwa Mungu imenikuta na gari yangu nyekundu iliharibikia hapo Tabora. Sasa kuna vitu vinatokea tunakimbia, tunajua kuna elimu zingine ni mihemko. Unajua mtu anataka aonekane yeye ni shehe, aonekane yeye ni askofu mzuri, anakuwa anaropoka ropoka tu, anakurupuka rupuka tu bila kuwa na research za kutosha. Huwezi kukihukumu kitu bwana, hichi kitu hakifai hata kama umekiona kwa maandiko yako, lakini kisogelee kile kitu, ukione undani wake, ukweli wake, ili unapokiharamisha una 100% kuwa hichi ninachofanya ni sahihi kwa mujibu wa kitu chenyewe na kwa mujibu wa hukumu ninayoitoa kutokana na uhalisia wa jambo lile. Kwa hiyo kuna vitu vingi ni sayansi za Kiafrika zimeonekana ni shirki kwa sababu ya mihemko ya kielimu, na kila mtu anajiona yeye anajua kuliko mtu mwingine. Unajua majogoo akiwa wengi usiku unaharibika. Leo mji mmoja nilikuwa najiuliza mimi, kwa nini Mungu alete mitume watano kwenye wilaya moja pasipokuwa na sababu ya msingi? Mtume huyu ameshindwaje kufanya kazi? Ameshindwaje kutekeleza maelekezo ya Mungu wake aliyempa, na akaamua kuleta mtume wa Kiluguru katika wilaya hiyo hiyo ambayo kulikuwa kuna mtume wa Kimakonde? Kwa hiyo kuna vitu vingi tunatakiwa tuvitafakari kwa kina ili tuweze kuvipatia jawabu katika safari ya maisha. Mtu anaweza akakaa tu nyumbani kwake akaona. Kuna mtu mmoja alikuwa anajua kipindi cha corona, alikuwa anatoa hesabu ya corona. Ile ni elimu al-herufi, lakini anajiita nabii. Mimi kujua ile elimu nikawa nashangaa sana, kwa nini huyu anajiita nabii kwa elimu hii? Maana katika elimu za tafiti kitu cha kwanza ni kujua thamani za herufi zinavyofanya kazi katika tafiti. Ili ni elimu ndogo sana katika kujua mwenendo wa kitu. Lakini kavaa karabashia pale kwambia mimi nabii. Lakini watu wanamwamini, watu wanamkubali na watu wanamtizama kwa wingi sana. Sasa kutofahamu kitu na ukajua watu wengi hawafahamu vitu, unaweza kutumia fursa hiyo ikaonekana wewe unajua zaidi na watu wakakuamini na maisha yako yakawa mazuri na mambo mengine yanakwenda. Kwa mfano Kongo, kuna mtu mmoja DRC pale, Wakongomani wakorofi sana, anasema bwana mimi ni Mungu. Katika wale watatu watakatifu mimi ndio. Kwa nini sasa kuna Mwarabu? Kwa nini kuna mzungu? Na mimi nikaona Mwafrika bwana. Na maajabu yake anatembea kwenye bahari, kwenye ziwa Tanganyika, ukiwa na shida anakuombea. Anaweza akakaa sema ngoja nikaongea na Mungu wangu, akaruka akaenda zake. Sasa kwa vituko vile, wewe usioweza vituko vile na usiovijua vituko vile, unaamini kabisa Mungu, ngoja twende. Kaenda kuongea, lakini kazaliwa na mama na baba, lakini kafikiri kaona hata mradi mimi najua hili, mimi ni Mungu bwana. Na akatengeneza hoja na kanisa. Bahati nzuri kijana mmoja BBC alikuwa anamhoji na akaingia kwenye kanisa lake akaweka picha yake, lakini kajiita Mungu. Lakini Burundi tu kafuatilia binti moja pale Burundi, anaweza ukashuta kaingia ndani katoka kutoka mazingira ajabu. Wakati hii hata maprofesa wa Kihindi, profesa wa Kihindi anaweza kaingia chuoni, haujui kaingia kwenye mlango gani, na akaendelea na nature akafundisha. Sasa na yule angejiita Mungu. Unajua kuna vitu vingine vinatokea, usilaumu sana wakati na fursa. Watu wanatumia nyakati, wanatumia fursa kujinufaisha wao. Kwa hiyo wale wanaosikiliza lazima wapanue wigo wa fikra kwa kina, wajiulize kwa nini huyu anaongea hivi kabla ya kujua vitu vingine. Wakishajua hawatopata tabu. Wajua, huyu kwa mfano yule bwana mdogo wangu katengeneza dini yake, mimi sikumlaumu sana kwa sababu unajua huyu bwana kaona huku kakosa na mambo yake huku hayaendi vizuri, acha atengeneze njia. Sasa Mimi nitambishaje kama yeye aongee na Mungu? Lakini niambia nithibitishe, nitathibitisha vipi? Na mimi nikimwambia thibitisha, atathibitisha, kwa sababu hanisogezi nikamsikia Mungu. Bwana Mungu wewe, sasa ili jambo linakuwaje? Atakwambia tu mimi leo nimeongea na Mungu, kaniambia hivi, kaniambia hivi, kaniambia wewe atakubariki kesho. Sasa
Ni dakika nyingine, karibu kwa mara nyingine tena kuzitamatisha 15 ambazo zimesalia kwa siku hii ya leo katika kipindi cha Jitambue. Tunazungumza mengi na kujadili yaliyo mengi pia. Fahamu ya kwamba tunayoyafanya hapa, lengo ni kukufanya wewe unayetutazama hivi sasa uwe miongoni mwa watu ambao watajitambua ipasavyo. Niko na TR Msigwa ambaye ni mgunduzi na pia ni mbobezi wa kutibu maradhi yaliyo sugu. Nazungumzia kama kuongeza kinga ya mwili, pia kisukari, pressure, wakadha na wakadha, HIV pia ikiwemo ndani yake humo. Niko naye na tunaendelea kudadavua na kuchambua kwa kina tofauti kati ya mila na desturi pamoja na ushirikina. Nini tofauti yake? Tumeanzia huko na tunaendelea katika uchambuzi ulio yakinifu zaidi. TR Msigwa, 4A9 ni dawa ya asili na imegunduliwa kwako wewe kwa ugunduzi wako, lakini kwa kupitia dawa mitishamba ambayo inapatikana ndani ya nchi ya Tanzania. Vipimo vinavyotumika vinatoka nje ya bara la Afrika. Bila shaka huamini kabisa kwenye na imani yako haipo kabisa kwenye kipimo cha HIV. Tunarudi hapa, huoni inaharibu na kufifisha ndoto zako katika kutibu na kueneza tiba iliyo sahihi?
kwanza, kabla sijajibu swali lako, ni matarajio yetu kuona mazungumzo yetu yataleta mapinduzi makubwa katika fikra za watu na watu kubadilika. Maana kubadilika ni kuona thamani ya kujitambua na kufanya yaliyo mema na kuacha yaliyo mabaya. Ndio madhumuni ya vipindi vyetu vya Jitambue. Lakini madhumuni ya pili ni kumjulisha Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania ubora na faida ya dawa ya 4A9. Na la tatu ni kumpa matumaini kuwa Waafrika wanaweza kutoka hatua A kwenda hatua B pasipo kuhangaika sana na kupoteza wakati katika miongozo ya vitu vingine na taratibu zingine za utatuzi wa afya katika safari ya maisha. Turudi katika swali lako. Mimi baada ya kufunga utafiti wangu au mtazamo wangu katika swala la vipimo hivi, sina mamlaka na sina nguvu ya kugeuza wimbi lililoamini. Kazi iliyo kubwa na iliyokuwa pekee ni kufanya mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza ni kujaribu kutumia miti hiyo hiyo ili kuweza kuleta jawabu stahiki katika tatizo lile ambalo linawasibu watu. Kwa mfano, mtu amegundulika ni positive, alafu baada ya muda akagundulika ni negative. Tafsiri yake nimeweza kupindua wazo lile lililosemekana haliwezekani na yule mtu akapata tiba. Kwa hiyo tatizo sio kukubali vipimo, tatizo kutatua kitandawili kilichopo na mtu yule aendelee na maisha yake kama kawaida katika safari ya maisha yake. Leo ukija kutoa udhaifu wa vipimo na wewe huna kipimo mbadala, watu wataona unaleta tu porojo ambazo hazina kichwa na miguu. Alafu huu wimbo muimbo takriban miaka 30 na kitu, na unaimbwa na wakubwa, kwa hiyo ni ngumu sana. Ndio maana tukatengeneza utaratibu namna gani tuweze kupoteza huu mstari na ufutike, kwa sababu moja tu. Wenzetu wa sayansi ya kimagharibi wanasema memory au kumbukumbu haifutiki. Mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu. Sasa sisi tunasema kumbukumbu huwa zinapotea. Kwa hiyo njia hapa ni kupoteza ile kumbukumbu. Kwa hiyo tufanye nini ile kumbukumbu ipotee? Ndio tunachoendelea na tuko kwenye asilimia 80 na kitu. Mungu akituwezesha tutazimaliza asilimia hizo Na hatimaye jawabu litakuwa limepatikana. Kwa hiyo likipatikana haina haja ya kupiga kelele. Yule aliyepona atamwambia mwenzake, mwenzake, unakwenda. Nchi kama hizi zetu za Afrika, ukitoa jawabu watu watakupiga vita sana, kwa sababu kwanza hawaamini, lakini wanaona unakuja kuvuruga utaratibu wao, watakutafutia jina baya ili wakutoe katika nafasi au wakupoteze, kwa sababu wamegundua sasa unaweza kuleta kitandawili ambacho wao kilikuwa kinawafanya waendelee kuishi vizuri. Unajua meneja wa ukimwi anaishi vizuri sana. Mtu hataki AIDS ya ukimwi anaishi vizuri sana. Watu wao wakubwa wakubwa wa miradi hii wanaishi kama wako peponi, wana magari mazuri. Sasa wewe ukija kukata zile cheni, waishi kwenye maisha unaishi wewe, hawakubali hata kidogo. Kwa hiyo unaweza ukavumbua dawa ikapigwa kalenda, maisha yanapotea, siku zinaenda. Si kwa sababu unachofanya sio kizuri, hapana. Ni kizuri, lakini kwa nini tukipe nafasi? Lakini kila siku Afrika inazidi kubadilika. Leo tumekubali dawa za corona, tumetibu corona kwa mifuke, tumetibu corona kwa vyakula vyetu hivi ambavyo tunakula siku zote. Itafikia sehemu sauti itapaa hata kwenye HIV, watu wataitibu HIV kwa kutumia miti, na hapo ndio jawabu zuri litapatikana. Kwa hiyo kila siku unaona Waafrika wanazidi kugeuka kwenye kiza kinene kilichowakabili miaka na miaka. Kila kukicha wanapata mwanga mpya wa kuamka kutoka katika usingizi mzito. Leo tunaona Marekani kaguswa kauawa Mwafrika mmoja, lakini leo Amerika zaidi ya wote wanalani, wanaandamana kupinga ile kitu. Maana yake wanakataa ubaguzi, wanakataa ile kuonekana Afrika nini. Kwa hiyo ni kila siku Afrika inazidi kubadilika. Afrika ya Mwalimu Nyerere si ya Mwinyi, ya Mwinyi si ya Mkapa, ya Mkapa si ya Jakaya, ya Jakaya si ya bwana mkubwa. Kwa hiyo kila siku tunazidi kubadilika kidogo kidogo, lakini tunakwenda vizuri. Leo tumezitambua dawa, huko nyuma tulikuwa hatuzitambui. Kesho anaweza kaja kiongozi akasema kwa nini dawa hizi zisitumike hospitali? Ukatengeneza utaratibu dawa zikatumika hospitali. Kila kukicha kunatokea mabadiliko tofauti na yale yaliyopita kipindi kilichopita.
Katika hayo pia kuna haja sasa kwa kutizama, kumekuwa na vipimo vya asili. Mfano umeniambia kulikuwa na vipimo kama vya ramli, ilikuwa mtu anakuangalia tu anajua tatizo lako ni nini. Hatuoni haja sasa watu kuanza kutumia vipimo hivi ili vilete mtazamo chanya pale unapotumia dawa za asili, kwa maana dawa hizo hizo za asili tunazotumia sisi zikienda hospitalini huenda hazionekani kama zimetenda kazi ipasavyo.
Kila safari ina hatua yake. Lazima tukubali hatua ya kwanza ni kuzitambua dawa. Tupigane tuhakikishe dawa zinatumika hospitali. Anaweza akatokea mtu akaunda kipimo na kikaleta tija kwenye jamii. Unajua kila kitu kina changamoto zake na taratibu zake. Kwa Waafrika hawa waliobobea kuwa na mitazamo ya kizungu sana katika kukabiliana na afya zetu, si jambo la haraka hivyo. Swala lote la mapinduzi ya kifikra ni si jambo la haraka hivyo. Lazima liende taratibu taratibu na hatimaye lipatiwe jawabu la kutosha katika safari hivyo. Mimi naamini ili mradi tumeanza kuzitambua dawa za ndani, iko siku dawa zitatumika hospitali, iko siku watu watavumbua vipimo vyao na vitafanya kazi bila wasiwasi yote leo. Mimi na imani inawezekana kwa sababu vipimo vya kizungu na vya asili ukivitizama, tofauti ni ile kuweka watu hadharani na kuvisomea, basi hakuna tofauti zingine zaidi hizo.
Kwenye hayo hayo matumizi ya dawa ya 4A9 pia, kwa maana ya kwamba tayari mimi nimeanza kutumia dawa ya 4A9, situmii dawa nyingine yote ya hospitali, lakini rafiki yangu B anatumia dawa za hospitali. Mtu aliye mbali na sisi, kwa maana kwamba hafahamu historia ya sisi kwamba tunatumia dawa za namna gani, lakini anafahamu kwamba sote sisi tuna maradhi, mimi nina maradhi, rafiki yangu pia ana maradhi, ila hafahamu aina ya dawa tunazozitumia. Tunaweza tukamtofautisha mtu ambaye anatumia dawa ya 4A9 na matumizi ya dawa zingine?
Tena utapata kufahamu kwa upana zaidi kwa mambo mawili, taswira ya yule mtu na mafanikio ya yule mtu. Lakini mtafaidika zaidi kama wale wanaotumia dawa wakasema, mimi natumia dawa ya 4A9 ambayo imetokana na miti bila kuwa na chemical, huyu anatumia dawa zinazotokana na chemical. Lakini kimtazamo wa kitaswira, mimi najiona niko vizuri zaidi na huyu anajiona labda yuko vizuri zaidi. Lakini kipimo kitatoa hukumu, kitasema fulani anaendelea vizuri zaidi, fulani aendelei vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo linawezekana katika safari ya maisha na mambo mengine yakaenda vizuri sana.
Kwa hiyo anaweza akapata tija nzuri na kila kitu kikaenda vizuri katika safari ya maisha, na tofauti lazima ionekane, na itaonekana tofauti kubwa zaidi kuliko ile tuliokuwa tunaifikiria katika safari yetu ya maisha. Lazima hawa wanaotumia dawa waseme wazi, bwana, mimi natumia dawa fulani katika kutatua tatizo fulani na mambo yangu yanakwenda vizuri zaidi.
TR Msigwa, tukisalia na dawa ya 4A9 pia, takwimu zinaonyesha katika mahospitali mengi, sehemu nyingi za ambazo zinadili na masuala ya afya, vituo vya afya, kwa waganga wa kienyeji, yani popote pale ambapo inapatikana tiba, takwimu zinaonyesha walio wengi wanaofika kuhudumiwa ni wanawake. Hii kwako ikoje na kwa nini labda?
Takwimu lazima inaweza ikaonyesha hivyo kwa sababu kuu nyingi tu, lakini kwangu ipo tofauti, wanawake wanafika wengi, wanaume wanafika wengi. Lakini takwimu inaweza ikawa wanawake, unajua wanawake wana mazingira magumu sana. Na hasa hata ukienda kwa waganga, mimi na dada yangu mmoja mganga, huwa naenda kumtembelea wa hiari, nilikuta kuna wanawake 40, wanaume 5. Sasa unapata wakati mgumu. Nikamuuliza dada yangu, kwa nini wanawake ni wengi kuliko wanaume? Sema asilimia hapa kubwa huja kuroga wanaume tu. Yaani hapa sawa dawa zinatumika hapa sana ni za mapenzi. Sasa kuna mtu ana mtu wake anambana, anataka akae katika njia. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaopelekea, lakini niseme kwa upande wangu mimi, kwa sababu umeniuliza mimi, sijawahi kuamini kuwa watu fulani wana matatizo sana, watu fulani wana matatizo sana. Inategemea na sehemu uliofika na watu uliowakuta watu wa namna gani na mazingira husika. Unaweza ukaweka takwimu kwa maana waliopanda wengi ni wanawake uliowatibu, wanaume ni wachache, lakini swala la afya ni linamgusa muhusika na wakati husika. Mwanaume anaweza kawa na tatizo lakini hana pesa, kwa hiyo hawezi kwenda kutafuta matibabu, au anaweza kwenda, kuna sababu nyingi zinaweza zikajitokeza, lakini kwangu huwa naona wote wana matatizo na wote wanahitaji kupata msaada. Inategemea na tatizo gani na wakati gani na sehemu gani lilipojitokeza tatizo hilo linalomsibu mtu.
Kwa dakika chache zilizobaki, almost dakika moja tu imesalia, unaweza kumshauri mtumiaji wa 4A9 hivi sasa anayekutizama matumizi na usahihi wa dawa ya 4A9?
Ushauri wangu kwanza, wakati umefika wa kutumia 4A9. Pili, hakuna sababu ya kuhangaika. Njia pekee iliyobaki kuimarisha afya yako, kuondokana na dhiki ya maradhi ni kutumia dawa ya 4A9. Nafikiri ndio njia pekee ninayoiona kutokana na hali halisi na tafiti ninazozifanya kwenye mitandao na kadhalika. Dawa ina uwezo mzuri wa kuleta heshima ya Uafrika pasipokuwa wakala wa nchi za kimagharibi ni dawa ya 4A9.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuweza kutuazima dakika 30 za kuwa nasi kuanzia pale tulipoanza na hivi sasa tunafika ukomo wa kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Nilikuwa na TR Msigwa, ni mchambuzi na mgunduzi wa dawa ya 4A9 kutoka Magomeni, Dar es Salaam. Usalama pale ndipo ambapo maktaba yake ilipo. Unaweza kumtembelea kwa ajili ya kupata suluhu ya kile ambacho kinakutatiza, lakini unaweza pia kumpigia simu nambari 075281 91, kumradhi, 0752819047 ndio nambari ambayo unaweza kumtafuta na kuzungumza naye ili kuweza kukushauri haya na haya. Lakini pia upande wa mitandao ya kijamii Facebook kwa jina la Twahibu Msigwa ndio ambao unaweza kumpata hivyo, lakini kwenye Instagram 4A9/jawabu/sahihi ndio unaweza kumpata huko. Uliye nje ya Tanzania na kukumbusha kuanza na alama ya kujumlisha kisha 255 unaweza kufanya mazungumzo yaliyo sahihi. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Shabani Kanuti, nikutakia siku iliyo njema na